Ali, historia imeandikwa, Young Africans amefanikiwa kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali. Ni kwa namna gani ama kwa kiasi gani kwanza uongozi wa Young Africans kujivunia kwa hili?
Kaka mwandishi habari hapo sio.
Kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru sana Muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuongoza Young Africans kwenye dakika 90 za leo. Hazikuwa dakika 90 rahisi kama ambavyo watu wengi wanaweza kudhani. Zilikuwa dakika 90 ngumu, lakini quality ambayo tuko nayo, investment ambayo tuko nayo imeifanya dakika 90 za leo zionekane kama rahisi. Tumeweza kushinda mchezo wetu wa tatu wa nyumbani, tumeweza kukusanya alama 9 kwenye uwanja wa nyumbani, tunachanganya na ile moja ya Mali zimekuwa 10. Tumefuzu kwenye kundi hili tukiwa na mchezo mmoja mkononi na pointi 10 kwenye kundi. Haya ni mafanikio makubwa kwa klabu yetu, ni hatua kubwa ambayo tumeipiga kuelekea kwenye malengo makubwa ambayo tuko nayo kama taasisi ya Young Africans. Nimetoka kuambia mashabiki wa Yanga hapa, rais wa klabu yetu ametamka kwamba malengo makubwa ambayo tuko nayo sisi Young Africans ni kuhakikisha tunauleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Hiyo ndiyo mapambano ambayo tunakwenda kupigana. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kufika hatua robo finali. Maana yake tumepiga hatua moja kuelekea malengo makubwa ambayo tuko nayo. Tuna kila sababu ya kujivunia, tuna kila sababu ya kufurahia, lakini hatutakiwi kubweteka. Hatutakiwi tuondoke hapa uwanjani tukasherehekea kana kwamba ndio mashindano yamekwisha. Tumepiga hatua, tumekwenda hatua ya robo finali. Big team wanakuwa na big mentality. Sisi tunawaza vitu vikubwa. Tumemaliza hili jambo leo, kesho hakuna mapumziko, watu waendelee na shughuli zao, tunakwenda kuiandaa timu kwa ajili ya mechi za ligi zinazofuata, lakini kwa ajili ya hatua kubwa ya robo finali. Tukifika hapo sasa tunabakisha hatua mbili kuelekea mchezo wa finali. Na inshallah kwa uongozi ambao tuko nayo, quality ya benchi la ufundi, quality ya player yetu, hili lengo linawezekana kabisa kwa support ambayo tunaipata kwa mashabiki wa Young Africans.
Hawa Monastir mchezo wa kwanza waliwafunga pale kwenye ardhi yao ya Tunisia. Leo hapa amepata ushindi na alama tatu muhimu. Kipi ambacho uongozi pamoja na benchi la ufundi kilibadilisha na kuhakikisha mchezo wa leo mnachukua alama tatu?
Sisi kwanza wakati tunazindua hii wiki ya hamasa tuliwaambia kabisa tunautaka mchezo huu kwa ajili ya kumalizana na Monastir. Tunamalizana nao kwa namna gani? Sisi tulikuwa hatujafunga goli mbili kwenye michuano ya Afrika. Tulifunga goli moja tuna Al Hilal Omdurman kule Sudan. Monastir tulifunga goli mbili. Tukasema hapana, Young Africans haiwezi kucheza michuano ya Afrika msimu huu, wewe ukaifunga mbili afu ukabaki salama. Lazima uje uwanja wetu wa nyumbani tumalizane na wewe. Bahati nzuri ambayo ameipata Monastir leo, ameipata tukilipa kisasi chetu na rehema ya mvua ikiwepo. Umeelewa? Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ameshusha mvua leo kwa sababu ya kusafisha mikosi yote ambayo ilikuwa kwenye uwanja huu. Vigagula vyote ambavyo vilikuwa vinazunguka hapa juzi majuzi, vyote.
Viliwekwa na nani wale?
Rehema ya mvua imeshuka, uwanja umesafishwa, Mwarabu kachinjwa kwa haki. Unaelewa eh? Hakuna mazingaumbwe. Mwarabu kachinjwa kwa haki. Kisu kimepita na maumivu ameyapata vizuri kabisa. Hakuna mazingaumbwe sha. Tumechinja Mwarabu kwa haki na rehema ya mvua ikiwepo. Hiyo ndio quality ambayo tuko nayo Young Africans msimu huu.
Wananchi wanajivunia sana uwepo wa wachezaji ambao wengi walikuwa hawatarajii kama watafanya makubwa, lakini leo wameanza wamefanya vizuri. Tunamzungumzia mtu kama Bacca kwenye eneo la kiungo. Ni kwa kiasi gani Young Africans yenyewe inajivunia kuwapa nafasi wachezaji kama hawa na wakaweza kuipa Young Africans mafanikio?
Mimi nitakwambia kitu kimoja cha ukweli kabisa ndugu yangu Diego. Kitu ambacho Young Africans tunajivunia sana ni benchi letu la ufundi. Kuanzia kwa head coach Professor Nabi, msaidizi Cedric Kaze, kuja kwa hawa wataalamu wa viungo, kwenda kwa jopo la madaktari, kuja na team manager wetu, kuja pia kwa huyu mtaalamu wa video analyst ambaye tumemuongeza Bwana Khalid. Hawa watu ni wataalamu kweli kweli na wanalithibitisha hili kwa vitendo. Mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu anakuja kupata nafasi, cha kwanza watu anasubiri ni utimamu wake wa mwili. Utimamu wa mwili uko juu kwa wachezaji wetu wote, ndio maana rotation inafanyika na wanafanya vizuri. Lakini pia kiufundi, ile tactical awareness, wachezaji wetu wote wanaelewa kile ambacho Profesa Nabi anakihitaji. Kwa hiyo sisi kama Young Africans hatuwezi kujivunia mchezaji mmoja mmoja, tunajivunia benchi letu la ufundi. Maana yake ni kwamba hata mimi kuna siku nikiona nikapunguza kitambi nikaingia pale Yanga miezi miwili, kuna siku mnashangaa Morocco anasubiri, mimi nachukua winga pale.
Unauasha.
Hiyo ni kazi kubwa ambayo anaifanya Profesa Nabi. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana benchi letu la ufundi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu na afya njema. Hii timu wameandika rekodi leo na tutakwenda kwenye rekodi kubwa kabisa tukiwa nao pamoja.
Hali robo finali tayari mmekwisha kuingia. Kuna mkiwa na mechi mkononi moja dhidi ya Mazembe.
Tukiwa na mechi mkononi, liweke sawa. Tukiwa tumefuzu na pointi 10.
Ndio.
Weka sawa vitu vyote. Mmefika robo finali mkiwa na pointi 10 na mna mechi mkononi.
Ya Mazembe 10.
Pointi ngapi? Kama pointi 10 rahisi zitafute wewe.
Mnakwenda Kongo, nini ambacho wananchi watarajie siku ambayo mtakwenda kucheza mchezo huo pale DRC?
Nimetoka Ambia rais wa klabu hii Engineer Hersi Said, mechi ya Kongo ni mechi ambayo natamani na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, mpo wengi hapa, Sports Time sijui nini nini wote, tuwape kazi kwanza ukata passport.
Hesabu.
Wewe unajua wengi hamna passport, mkate passport. Na siku hiyo rais nimemuomba atoe basi la Yanga lile, tusafiri mimi na nyie, twendeni Kongo. Tufike pale boda, mgonge mihuri ya kwanza, ta Diego ta Kongo, una saini pale, asante Yanga. Wote waandishi wote na makamera wenu mna saini pale, ta muhuri Kongo, una saini, asante Yanga, nimevuka boda. Kwa hiyo nimemuomba rais na ninaamini rais ni mtu msikivu na anawapenda waandishi wa habari. Ndugu zangu, tutakwenda Kongo. Tutakwenda Kongo, mtakwenda kuona nje ya nchi na nchi zinazofanana. Huenda huwa mna Google tu nje ya nchi hamjui zinafananaje. Tutakwenda Kongo ndugu zangu wote. Mbona usicheke sana she, passport unayo? Unayo passport? Passport inafananaje? Sio passport size picha, passport ya kusafiria unayo? Inafananaje? Ah, una. Anasema ah, una passport sha. Rais akipitisha, mtawaambia watu bwana waandishi, rais kapitisha, twendeni sasa Democratic Republic of Congo.
Tukatafuta alama tatu.
Sio alama tatu, nyie kwanza mkagonge passport muhuri pale pap boda, msaini pale asante. Na kila mnakuwa msainisha pale Diego Mpenja TV, asante Yanga, nimevuka boda. We nani? Nani we Nyundo? Nyundo TV, asante Yanga, nimevuka boda. Ndugu zangu muende mkaenjoy raha za Yanga. Sio kila siku mechi zinaisha hapa, interview nyingi zitukifika nje ya nchi hampo. Mechi ya Kongo nitakia tunakwenda wote ndugu zangu, na nyie mkanihoji kule.
Tuseme inshallah.
Umeelewa bwana, inshallah. Na mbeba begi yenu sababu bidhaa zipo nyingi kule. Kuna vitu mtaagizwa mje navyo. Lete maneno bwana.
Sawa. ALLY, msimu huu kufika robo finali, hii ndio ilikuwa ni lengo kubwa la Young Africans ama kuna malengo zaidi ya hichi ambacho amefanikiwa leo?
Malengo ya taasisi ya Young Africans yapo kwenye vision ya rais wetu. Sisi wote wanachama ambao tulimpigia kura rais wetu awe kiongozi wa klabu yetu, maana yake tunafata dira ambayo yuko nayo, vision yake ni nini? Rais wa klabu yetu ametuambia public kabisa malengo ambayo uongozi huu wa Young Africans ambao uko chini yake unataka kuyafanikisha ni kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Kwa hiyo sisi wanachama na mashabiki wa Yanga tunamsupport rais wetu, tunamwombea dua, tunaamini haya ya leo sio malengo ya Yanga. Hii ni hatua kuelekea kwenye malengo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi tutamwombea dua rais wetu, tunaombea dua benchi letu la ufundi na wachezaji wetu watupeleke kwenye malengo makubwa ambayo tutafika pale uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Wananchi wote tutafanya maandamano makubwa tukiwa na ubingwa wa Afrika. Inshallah hiyo siku inakuja na haiko mbali.
Kuna uwezekano wa Young Africans kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho na pia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni kwa kiasi gani mnatamani hili litokee?
Huku shekhe sio swali. Ubingwa wa ligi kuu hapa nyumbani sio swali. Na niliwaambia siku ile, tofauti ni alama 8, si anatufuatia chini.
Uhakika.
Alama 8 sawa sawa na michezo mitatu. Ili asitokee malalamiko kwa Geita kama wamelalamikia juzi, au kwa Dodoma Jiji, si kwa Singida. Anayehisi anatuweza aende bodi ya ligi aombe michezo hii na Yanga tucheze mfululizo ili afute hizo pointi 8.
Mitatu.
Kama hakuna, sisi ubingwa tayari tutapata. Huyu.